Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahm wa tudihu lana ma ashkala hatta yufham, innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Amma ba'd, ikhwatul kiram, ndugu watukufu, nikianzia mashekhe Sheikh Najib Ibn Khalifa hafidhahu Allah ta'ala alayh, lakini huyu Sheikh Khalifa, Sheikh Najim bin Khalifa, huyu namuita mlezi wa madrasa hii, madrasa Ibn Ahmad. Nasema hivyo kwa sababu hata wakati ule madrasa hii Ibn Ahmad inafunguliwa, basi usimamizi mkuu ulikuwa ni wa Sheikh Najim bin Khalifa. Kwa hivyo mimi namuita ni mlezi wa madrasa hii Ibn Ahmad, na ndio maana leo tuko naye hapa. Na si mlezi wa madrasa hii Ibn Ahmad, lakini pia ni mlezi wa madrasa nyingi za vitongoji hivi vya hapa kwa Mtoro mpaka Sanzawa huko. Inshallah Mwenyezi Mungu mzee wetu huyu, shekhe wetu huyu, amtawilishie umri wake, ampe afya njema, ampe baraka. Lakini yote haya ili aweze kuendelea kuitumikia jamii katika malezi na tarbia ya Kiislamu. Sallu ala nabi. Lakini pia mudir mwalimu Ali bin Muhammad, mwalimu mkuu wa madrasa hii Ibn Ahmad hafidhahu Allah ta'ala alayhi. Lakini pia mlezi mwingine Sheikh Jumanne, mkuu wa madrasa Rahim kule Chang'ombe Dodoma, naye tunaye hapa na tumemsikia alipopata fursa ya kutoa waadhi kwa ajili ya hadhara hii tukufu. Huyu namwita mlezi pia wa madrasa hii Ibn Ahmad, kwa sababu yeye ana mchango mkubwa naye katika walimu wote hawa mnaowaona walioenea katika vitongoji mbalimbali vya kwa Mtoro mpaka Sanzawa huko, sijui Ndanda, kuna vitongoji vingi vimetajwa tajwa hapa. Hii ni kazi ya mlezi wetu Sheikh Jumanne bin Mkuu. Inshallah Mwenyezi Mungu naye ambariki, amtoilishie umri, ampe afya njema kuendelea na kudumu katika kazi hii, kuhakikisha huku Uislamu unazidi kuamirika inshallah. Sallu ala nabi. Lakini tuna wageni kutoka Oman. Hawa wageni wetu wametoka mbali Oman huko. Tunaye Sheikh Nasr bin Hilal ambaye pia ni mwenyeji hapa kwa Mtoro. Sheikh Nasr niliwahi kuja miaka ya nyuma huko, sikumbuki, Sheikh Najim atakuwa anaelewa, wakati Sheikh Nasr bin Hilali anaoa, sallu ala nabi, mimi ndio niliyokuja nikamfungisha ndoa Sheikh Nasr. Sheikh Nasr upo? Inshallah Mwenyezi Mungu naye amjaze kila la kheri, ambarikie, naye ni mmoja katika watu wa kheri na wapenda kheri. Sallu ala nabi. Lakini pia tunaye mgeni mwingine kutoka Oman, Sheikh Rashid bin Hilali. Huyu ni ndugu yake, naye yuko naye pale. Inshallah wote hawa ni ndugu zetu, ni watu wa kheri na wapenda kheri, na ndio maana tuko nao katika mambo kama haya. Sallu ala nabi. Lakini vile vile kama mlivyoona hapo nyuma katika hadhara yetu hii tukufu, serikali nayo ipo hapa. Serikali ipo, tunaye mkuu wa kituo cha polisi kwa Mtoro, ndugu Benekti Edward. Mmemsikia naye ametoa salamu zake kwetu, lakini pia ametuasa kwa kile alichojaliwa kutueleza, na yote hayo ni kuonyesha ushiriki wake kiserikali, kwamba haya yote tunayoyafanya tuelewe kwamba usalama hapa na amani ipo. Sallu ala nabi. Lakini pia tuna wageni kutoka Sanzawa. Hawa wameambatana na Sheikh Najim, shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Najim.
Yeye hakuja peke yake, amekuja na ugeni huu Ustadhi Malik, lakini pia yuko Ustadhi Suleiman, Ustadhi Abu Bakar na wengine waliofatana na Sheikh Najim. Sina haja ya kuwataja wote, lakini inshallah wote hawa ni wapenda kheri, ni watu wa kheri, ndio maana tuko nao katika jambo kama hili. Inshallah Mwenyezi Mungu nao awajaze kila la kheri inshallah. Ndugu zangu, alhasil ugeni ni mwingi, lakini pia niseme baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nichukue fursa hii kuwashukuru, niwashukuru sana viongozi wa taasisi ya madrasa hii Ibn Ahmad. Niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru walimu wote hapa ambao mmewaona na namna gani walivyoonyesha juhudi zao na kazi zao kubwa mpaka leo kuweza kuona vijana wetu wanaeleza mambo ya dini. Kutoka jana. Jana kulikuwa na hadhara hapa, elimu imeelezwa na imezungumzwa sana hapa na watoto wetu, lakini na leo vile vile mmeona namna gani watoto wetu, wanafunzi wetu, vijukuu vyetu walivyokuwa wakitembea na tahfidh al-Qur'an. Sallu ala nabi. Hii yote ni kazi na juhudi ya walimu hawa. Niwashukuru sana, lakini pia niwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatawilie umri wao katika kuitumikia dini, lakini kuitumikia vile vile jamii hii ya Kiislamu, lakini pia na wasiokuwa Waislamu, sababu wote hao tunawalingania kuja katika Uislamu. Swallu ala nabi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, katika namna ya kuwashukuru viongozi wa taasisi, lakini pia kuwashukuru walimu, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wazee wangu wapendwa wote tuliohudhuria hapa kutoka jana na leo. Ndugu zangu, wazee wangu hawa nawashukuru sana kwa ushiriki wao na uvumilivu wao kuwasikiliza vijana wetu na wanafunzi wetu na vijukuu vyetu namna gani wanavyotembea na Qur'ani tukufu hii. Hili ni jambo kubwa. Mimi nawapongeza sana wazee wangu, kina baba, lakini pia na kina mama. Nawapongeza sana kwamba mmehudhuria katika jambo lenu, jambo la kutukuza Uislamu, lakini pia jambo la kuadhimisha mambo ya Kiislamu. Na hivi mimi sina la kusema, lakini inshallah Kwa haya mlioyafanya, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri nyote. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu, pia niwashukuru wanafunzi wote, niwashukuru wanafunzi wote, niwashukuru lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mlioifanya katika masomo yenu kutoka jana na leo. Inshallah Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri na baraka, awafungulie ufahamu, awazidishie ilmu na awazidishie maarifa mazuri katika kusoma ilmu hii ya dini. Ndugu zangu, nawashukuru sana, lakini nawashukuru pia nyote kwa maandalizi makubwa ya shughuli hii. Walimu peke yao hawawezi wakafanikisha jambo hili, lakini najua hivi ni kuonyesha ushirikiano wenu, ushirikiano wenu, umoja wenu, mshikamano wenu wa hali na mali ndio umeweza kufikia hatua hii ambayo leo tunasema leo ni siku kubwa, ni siku adhimu, leo ni siku tukufu kwa sababu ya jambo kama hili. Nawashukuruni sana na nawapongeza sana, na niombe kwa wazee wote, kina baba na kina mama, muendelee na ushirikiano huu, muendelee na umoja wenu huu, muendelee na mshikamano wenu huu, nyinyi pamoja na walimu. Na umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa sababu ya umoja na ushirikiano wa wazazi pamoja na walimu, tutafika mbali. Swallu ala nabi. Tutafika mbali na tutafanya mambo mengi mazuri mazuri. Kwa hivyo umoja ni jambo ambalo limesisitizwa sana, na hata wanawazuoni wametuambia hivi: taabal aisiyu idha jtama'na takassura wa idha iftaraqna takassarat ahada. Taabal aisiyu idha jtama'na takassura, vile vifimbo vyembamba vyembamba vile vinakataa kuvunjika vinapokusanyika mahala pamoja. Swallu ala nabi. Fimbo hizi nyembamba hizi zinapokusanyika mahala pamoja, ukisema uzivunje zinakataa. Lakini wa idha iftaraqna, zitakapokuwa mbalimbali, takasarat ahada, basi zitavunjika moja baada ya moja. Swallu ala nabi. Hii ni faida ya umoja.
Nyuki ni mdudu mdogo sana. Nyuki nyote mnamjua. Lakini nyuki kwa sababu ya umoja ameweza kufanya vitu vingi vya manufaa. Nyuki wakiwa pamoja utakimbia, utawakimbia na utawaogopa. Nyuki wakiwa pamoja wanatutengenezea asali. Asali ambayo kwetu sisi manufaa yake ni makubwa sana, na ni shifaa, ni pozo, ni dawa. Swallu ala nabii. Lakini huu ni mfano tunajifundisha kwamba umoja ni nguvu, umoja ndiyo mafanikio. Nawahimiza sana wazee wangu, tuwe na umoja. Innama yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, hakika si vingine mbwa mwitu anakula au anamla kondoo aliyejitenga. Huyu mbwa mwitu huko porini anamla kondoo aliyejitenga. Huu ni mfano. Lakini kondoo akiwa kwenye kundi la wenzake hawezi kuliwa, hawezi kuliwa. Ndugu zangu, umoja ni nguvu, tuwe na ushirikiano kama huu. Mmeonyesha mfano mzuri sana. Kwa hivyo hata kama kuna watu mmoja mmoja ambao wanakuwa na vichokochoko, basi hao sisi tuwalinganie na tuwahusie, kwa sababu hili ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni jambo la mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu asifanye mchezo na jambo hili, utapata hasara. Ndugu zangu, kuna mifano mingi sana, lakini muda hauturuhusu, na mimi nimechukua fursa hii kama mgeni rasmi angalau nizungumze na hadhira hii. Kwa hivyo nimeanza tu kuwashukuru, lakini pia angalau niwahimize wazee wangu kina baba na kina mama juu ya huu ushirikiano na umoja wenu mpaka leo tumeweza kufanikisha jambo hili na sherehe hii kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Ayuha ikhwa, mambo yaliyoonyeshwa ni mambo makubwa, kuonyesha walimu wamefanya kazi kubwa, lakini pia tumeona ufasaha kutoka jana, wanafunzi namna wanavyoeleza elimu, wanafunzi leo walivyosoma Qur'ani, na mpaka baadhi yao tumeweza kuwatunza. Tumewatunza wale washiriki ambao hawakupata ile nafasi ya ushindi, lakini wametunzwa. Swallu ala nabii. Kila aliyeshiriki hapa amepata zawadi ya ule ushiriki, kuonyesha kwamba hata kama hakufanya vizuri, lakini apewe moyo ili kesho na kesho kutwa mwakani afanye vizuri. Swallu ala nabii. Tumeona ufasaha, na hii ni kuonyesha kwamba hapa kwa Mtoro, lakini na vitongoji vyake kuna vituo au kuna kituo cha elimu. Kuna kituo cha elimu, kituo ambacho Kina wasomi wazuri sana, kina walimu wazuri sana, kituo ambacho kina wanawazuoni. Kwa hivyo kwa kazi hii ambayo imefanyika, mimi niwapongeze sana walimu pamoja na wanafunzi, lakini niwapongeze pia hata wazazi. Wazazi nawapongeza kwa sababu ya juhudi zenu za kuwahimiza watoto kuja kusoma. Nawapongeza wazazi, na ndio maana hata yule Sheikh Ahmad Shauqi ndipo aliposema katika maneno yake akasema, al-ummu madrasa, al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni chuo. In a'adattaha, ukimuandaa mama mzazi ukamuandaa vizuri, a'adatta sha'ban tayyibal a'raq, basi umeandaa taifa lililokuwa na misingi iliyokuwa bora. Sallu ala nabi. Hawa kina mama hawa wameandaliwa huko nyuma, ndio maana wanatulelea watoto wetu katika malezi mazuri ya kuwahimiza watoto wao kuja kusoma ilmu hii ya dini. Hao wamelelewa. Ndugu zangu, nawapongeza sana, na pia nawapongeza kwa sababu kama nilivyosema, mambo haya ni kuadhimisha ilmu ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yoyote mwenye kuadhimisha alama za dini ya Mwenyezi Mungu, fa innaha, hakika hilo, min taqwa alqulub, ni katika uchamungu wa moyo. Fa inna ta'dhimaha, hakika kuadhimisha mambo haya, min af'ali almuttaqin, ni katika vitendo vya wacha Mungu. Haiwezekani tangu jana tunashinda hapa, mambo mengi yamefanyika, samai zimesomwa hapa, masala ya dini yamesomwa hapa, zafa limefanyika, nimesikia. Ni wazi kwamba mmeyathamini haya mambo, na ndiyo maana hamkujali kupoteza muda wenu kwa ajili ya jambo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabi. Vitendo hivi min af'ali almuttaqin, ni katika vitendo vya wacha Mungu. Wacha Mungu ndio wanaokubali wazee wangu. Kama hivi mmekaa hapa wazee kutoka jana mpaka leo, hii ni kuonyesha mna imani na mna athari ya ule ucha Mungu. Wale ambao hawana habari wala hawakusogea hapa, au kidogo tuwatilie mashaka, tuwatilie mashaka na ucha Mungu wao, lakini nyinyi mmethibitisha. Wazee wangu nawapongeza sana, kina baba na kina mama, mmeadhimisha mambo haya. Inshallah Mwenyezi Mungu awadumishe katika makazi kama hii, kila mwaka muwe mnafanya mambo kama haya. Ustadhi Shekhe Jumanne, haya mambo yanafanyika kila mwaka Basi inshallah Mwenyezi Mungu atilie nguvu inshallah. Mungu atilie taufiki inshallah. Ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa, na kama mnavyofahamu kwamba kusoma Qur'ani ni ibada. Hii Qur'ani iliyosomwa leo ni ibada. Tukisoma hadithi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema afdalul ibada qira'atul Qur'an. Haya ni maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bora ya ibada, bora ya ibada qira'atul Qur'an, ni kusoma Qur'ani. Kwa hivyo hapa wazee wangu mlikuwa mpo katika ibada, mpo katika ibada. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu Waislamu na hata wale wenzetu wasiokuwa Waislamu, tufahamu ya kwamba wa mimma la shakka fihi, na katika mambo ambayo hayana shaka ndani yake, Sheikh anatuambia anna ijtima'akum, ni kwamba huu mkusanyiko wenu huu mliokusanyika, anna ijtima'akum hadha au hadhihi, mkusanyiko wenu huu mliokusanyika hapa, huwa ijtima'u khairin wa baraka, huu ni mkusanyiko wa khairi na ni mkusanyiko wa baraka. Sallu ala nabi. Huu mkusanyiko wenu huu ni mkusanyiko wa kheri, huu ni mkusanyiko wa baraka nyingi zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkusanyiko ambao ndani yake huwashukia malaika turrahman. Sallu ala nabi. Huu mkusanyiko huwashukia malaika turrahman, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini huwashukia vile vile utulivu na rehma, lakini pia na kuzungukwa na malaika turrahman. Ndugu zangu, haya ameyathibitisha kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu. Sallu ala nabi. Yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya Qur'ani. Wayatadarasunahu bainahum, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanafundishana, wanapeana ilmu kwa mujibu wa kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa mkusanyiko wao huu utawashukia wao utulivu. Sallu ala nabi. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa utawashukia wao utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na itawafunika wao rehma. Wa haffatuhumul malaika, lakini pia watazungukiwa na malaika. Hapa malaika wapo wametuzungukia, lakini hatuwaoni, hatuna macho ya kuwaona malaika, lakini malaikatur rahman wapo hapa, wanafurahika kwa haya yote yanayofanyika katika tilawat al-Qur'an al-Karim. Lakini si hivyo, wadhakarahumullahu fi man inda, lakini pia katika faida ya mkusanyiko huu ni kwamba mkusanyiko huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawataja wao fi man inda, kwa wale waliokuwepo mbele zake. Mwenyezi Mungu anawataja wote waliohudhuria hapa kwa wale walioko mbele zake Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Huoni fahari? Hatuoni fahari tukitajwa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Malaikatu Rahman? Hatuoni fahari? Tunatajwa sisi na Mwenyezi Mungu mbele ya wale walioko mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni miongoni mwa Malaikatu Rahmani. Mungu anatutaja huko. Hii ni fahari kubwa. Lakini yote hayo ni kuonyesha faida ya mkusanyiko huu. Ndugu zangu, Nabii Muhammad anatuambia ashrafu ummati, watukufu zaidi katika ummati wangu, hamalatul Quran, ni wale walioibeba Qurani. Allahu akbar. Ashrafu ummati, watukufu zaidi katika ummati wangu, hamalatul Quran, ni wale walioibeba Qurani wakaingiza katika vifua vyao. Sallu ala nabii. Hapa tumeona watoto wetu namna walivyoibeba Qurani. Hao ni watukufu zaidi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna hamalatal Quran, hakika wale wenye kuibeba Qurani, fi dhilli llahi, watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walioibeba Qur'ani watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa ni kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni siku hiyo, siku ya Kiyama. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao. Sallu ala nabi. Lakini watakuwa katika kivuli hicho maa anbiyaihi wa asfiyaihi, pamoja na mitume yake, wa asfiyaihi ai maa auliyaihi, pamoja na wapenzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawatakuwa peke yao hawa. Hamalatu kazi ndogo, mawali wa Mwenyezi Mungu. Manake mawali, hakuna anayemjua wali hapa, lakini wali ana daraja kubwa. Huyo atakuwa pamoja na hamalatul Quran. Sallu ala nabi. Ndugu zangu, Mtume sala salama anamalizia kutuambia zayyinul Qur'ana, ipambeni Qur'ani, biaswatikum, kwa sauti zenu. Sallu ala nabi. Zayyinul Qur'ana, ipambeni Qur'ani, biaswatikum, kwa sauti zenu. Ndugu zangu, nimeshuhudia au tumeshuhudia vijana waliotunzwa hapa zawadi kwa sababu tu ya kwamba wameisoma ile Qur'ani kwa sauti nzuri. Sallu ala nabi. Haya si mambo madogo, kwa sababu ni mambo aliyoyazungumzia na kuyahimiza kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema zayyinul Qur'ana, ipambeni Qur'ani, biaswatikum, kwa sauti zenu. Tumesikia tartili hapa, kijana anasoma tartili vizuri, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Ni mengi jamani, katika faida ni mengi mno, faida mbalimbali ambazo hata nyingine zitapatikana kwa wazazi wao, lakini muda haunitoshi.
Ndugu zangu, alhasil, kazi ni kubwa iliyofanyika hapa na sisi ni mashahidi, kama ambavyo wenzangu waliopita kina Sheikh Jumanne, Sheikh Najim hapa wameeleza namna kazi hii kubwa iliyofanyika kupitia walimu wetu hawa. Kwa hivyo hili linatuthibitishia kwamba walimu ndio walezi wa watoto wetu. Hawa walimu hawa. Mimi nashukuru leo walimu nao wamepewa zawadi. Maana kuna watu wengine katika shughuli kama hizi, mashindano kama haya, unakuta kwamba wanaotunzwa ni wale wanafunzi tu, lakini mwalimu aliyefanya kazi kubwa hatunzwi. Tumeyashuhudia hayo, tumeyaona Dar es Salaam huko, tena mashindano makubwa ya kitaifa, mwalimu wala hatunzwi. Tumeona Dodoma humo mwalimu hatunzwi, lakini leo nimeshuhudia na sote tumeshuhudia walimu wametunzwa hapa. Jamani, ni kweli si kweli? Walimu wametunzwa. Hivi ni kuonyesha kwamba hata walimu na sisi tunawathamini. Kwa hivyo sisi Waislamu tunatakiwa tuwaangalie sana hawa walimu. Sisi tuwaangalieni sana hawa. Nimefurahi mno leo, acheni niseme, kuna baadhi ya walimu sio kutunzwa tu, lakini hata baadhi ya wazee hawakujizuia kule, basi wamekuja tu ili mradi kumpa mkono yule mwalimu. Ni kweli si kweli? Hana kitu cha kumpa, lakini waliokuwa na kitu wametoa, lakini mwingine kaja kumpa mkono tu mwalimu ili mradi agusane naye tu. Haya ni mapenzi makubwa sana. Swallu ala nabi. Hii ni kuwapa moyo, kuonyesha kwamba sisi walimu tunatakiwa tuwaangalie jamani, kazi wanaoifanya ni kubwa. Leo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Ni kweli si kweli? Ni siku chache zinazokuja tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Na uchaguzi mkuu huu, uchaguzi mkuu wa rais, uchaguzi mkuu wa wabunge, uchaguzi mkuu wa madiwani, mara nyingi tunahimizwa tushiriki katika uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Ni kweli si kweli? Tunahimizwa tushiriki katika uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, na mashehe wote huko mikoa mbalimbali tunalingania uchaguzi mkuu upite kwa amani na utulivu. Mashehe wengi ukitembea mikoa mbalimbali hilo utaliona. Kwa hivyo ndugu zanguni, lakini sasa ili washiriki hawa Waislamu, ili washiriki kwa amani na utulivu, ni lazima walelewe, wapate malezi. Hawa Waislamu hawa, ili washiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, hawa ni lazima walelewe, wapate malezi.
Walelewe katika maadili yaliyokuwa mema. Ni lazima hawa Waislamu watengenezwe, lakini tufahamu kwamba hakuna mtengenezaji, hakuna mlezi anayeweza kazi hii ya kuwalelea hawa au ya kuwalea hawa isipokuwa ni viongozi wa dini. Swallu ala nabii. Hao viongozi wa dini hawa ndio wanaoweza kazi hii. Viongozi wa dini kwa maana ya walimu, mashehe, hawa ndio wanaweza hii kazi ya kuwalea hawa katika maadili yaliyokuwa mema. Raia wema, siku zote tunasema raia wema hawatengenezwi na wanasiasa hata siku mbili. Raia wema hawatengenezwi na wanasiasa, lakini bali raia wema wanatengenezwa na viongozi wa dini. Na hii ndiyo kazi aliyopewa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya malezi kwanza alipewa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyesema bu'ithtu muallima. Haya ni maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema bu'ithtu muallima, nimepelekwa mimi hali ya kuwa ni mwalimu. Sallu ala nabi. Mtume alikuwa mwalimu. Mtume hakusema kwamba bu'ithtu bu'ithtu alima, kwamba nimepelekwa alikuwa ni mwanachuoni. Alisema bu'ithtu muallima, nimepelekwa hali ya kuwa ni mwalimu. Hakuletwa kama shekhe. Shekhe anaweza kuwa hata mtu mzima akaitwa shekhe. Kwa hivyo sio ukaona kwamba jina la mwalimu ni jina dogo sana. Hili ni jina kubwa sana. Ukiitwa mwalimu basi wewe furahi kuliko hata ukiitwa shekhe. Maana kuna walimu wengine haoni raha bila kuitwa shekhe, na kama ukumuita shekhe basi utaona oh, umefanya kosa kubwa sana. Mimi ni shekhe bwana. Ala, wewe ni mwalimu. Sheikh Jumanne, wewe ni nani? Hilo ni jina kubwa sana. Hilo ni jina kubwa sana. Wala usione vibaya mtu akikuita mwalimu, usione vibaya. Elewa kwamba umepewa jina kama ambalo alilolinasibisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndivyo alivyosema, bu'ithtu muallima. Kwa hivyo hii kazi alipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio walimu wetu waliorithi kazi hii kutoka kwa mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japo walirithi maswahaba, lakini baada ya maswahaba wakaja tabi'in, tabi'ina, wakaja waliokuja tabi'i tabi'in. Sallu ala nabi. Mpaka leo tunasema alulama warathatu al-anbiya, wanawazuoni ndio mawarithi wa nani? Wa mitume. Ndugu zangu, Nabii Muhammad sallam akasema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, na mimi nimepelekwa nikatimini Bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kwa masikitiko makubwa, walimu leo, hawa walimu leo tunao wazungumzia hawa walimu leo wanaonekana ni duni thamani. Hawa walimu kazi wanaoifanya ni kubwa, lakini walimu leo tunaona ni duni thamani, ni duni thamani kwa sababu hatuwasaidii walimu. Tunatakiwa tuwasaidie. Uhakikishe kwamba mwalimu anaishi vizuri, mwalimu anakaa vizuri, anakaa nyumba nzuri, anavaa vizuri, anakula vizuri. Sio mzazi yeye na familia yake ale vizuri, huku mwalimu ana njaa, familia yake ina njaa. Sallu ala nabi. Hakuna, watu hawaishi hivyo. Leo mwalimu mzuri na mcha Mungu ni yule ambaye anaonekana kanzu yake huko nyuma imepasuka pasuka. Huyo ndo mwalimu mzuri. Ile kanzu ya mwalimu ikiwa imechanika chanika huku ina viraka huku mgongoni, basema huyo ndio mashallah mcha Mungu huyo. Mwalimu mzuri ni yule ambaye akilala nyumbani kwake mvua ikinyesha basi anahamisha hamisha vitanda, mara anasogeza huku, mara anapeleka kule. Mvua inanyesha, nyumba inayolala inavuja. Mvua ikinyesha anahangaika maskini. Kwa nini tusishikamane sisi wazazi na waumini tukasema jamani, hebu tumjengeni mwalimu nyumba akae mahala pazuri. Leo mwalimu mzuri akiwa na kitu kizuri, basi tunasema huyu amekula pesa ya msikiti, amekula pesa ya madarasa. Nini? Eti mwalimu yule kanunua pikipiki, mwalimu yule kanunua gari, mwalimu yule kavaa kanzu nzuri. Jamani, mwalimu kuwa na kanzu nzuri jamani, si ndivyo inavyotakiwa? Hapana, amekula pesa ya msikiti, amekula pesa ya madrasa, mchango wa madrasa. Hapana jamani, tuangalieni walimu hawa, walimu tuangalieni vizuri, tusiwabughudhi jamani. Na tukifanya hivyo basi itakuwa tumepata radhi ya maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, faman akramahum faqad akrama Allaha wa rasula, mwenye kuwatukuza akawakirimu wao wanawazuoni walimu, basi hakika atakuwa amemtukuza nani? Amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini haya ambayo nimeweza kuyagusia, basi Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka ya hadhara hii, hadhara Nabii Muhammad, hadhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadhara Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshallah Mwenyezi Mungu ayatie taufiki tuweze kuyafanyia kazi inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna at-ta'awila wat-tafasira warzuqna ittiba'a birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana arzuqna tawfiqa at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfan al-hurma. Allahumma akrimna bil huda wal istiqama wa saddid alsinatana bis sawab wal hikma wamla qulubana bil ilmi wal ma'rifa واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التآويل والتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم باركنا الله وبارك لنا وبارك علينا وبارك فينا وبارك حولنا، بركات على بركات، بركات فوق بركات، بركات الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. فصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.